Bwana, mambo vipi? Uko fiti? Mtu Tizo Media na Tizo leo Tizo Media kama kawaida usema. Bwana, upande wangu wa YouTube, go pale subscribe, ni support mazee. Bwana, pia upande wangu wa Facebook Tizo the Presenter, tupija kwangu. Sio bwana. Nyuma ya kamera Skin Kid Lucho kama kawaida. Bwana, tuko mitaa Diani as I promise kwamba wiki hii nzima nitakuwa niko mitaa Diani. Tunapiga story na wanangu, au sio bwana? Na nimebahatika kupata one of the producers ambao ni mkubwa sana by the way, kwa sababu amefanya kazi nyingi sana. Mimi nimefanya kazi naye binafsi nyingi sana nyuma kidogo tu, lakini hiyo ni story another day nitakuja kuitell. Lakini sasa hii bwana, nikikuleta huku ni kwamba Umwamba sasa hii juzi nimeona akipostiwa na msanii mkubwa sana tena kongwe kwa muziki wetu wa Mombasa, pana maana sema Kenya nzima kwa ujumla. Bwana, naongelea Mama Nyota Ndogo, Mama Nyota Ndogo Nelson, au sio bwana? Kwaje Melody?
Poa sana, mnakuaje?
Uko fiti?
Niko poa, nashukuru.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, kwa wale ambao wanakuangalia kwa mara ya kwanza, tuambie majina yako kamili, wewe ni nani na vile vile pia mbona ukajipata Diani?
Kwa majina mi naitwa Jelly Kamit, lakini najulikana kama Just Beats ama Melody ama Just Melody. Yeah, alafu kwetu nyumbani kama vile wengi wanajua, nyumbani si hapa karibu, nyumbani ni Burundi, lakini maisha yangu yote najua yani nikiwa niko huku Diani, so hapa pia ni nyumbani.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, production umeanzia hapa Melody ama production ulianzia Burundi ukija hivi?
Production naweza sema nilianzia Burundi, lakini ile kuanza kazi rasmi, ile kuanza yani production kama maisha yangu nilianzia hapa Diani tu.
Sio bwana?
Yeah.
Bwana, there's a time nilikuona pia production kuja ukiacha kidogo ukaingia upande wa film au unaongelea kudirect videos za wasanii, nikakuona pia umehama Diani umeenda Bamburi, alafu ghafla mrudi tena chimbo lako la Diani, labda nini ilikuwa ina happen hapo katikati?
Yeah, mwaka wa 2022 nilikuwa niko upande wa Bamburi, na Bamburi nilikuwa nimeajiliwa na kazi ya about film making, mambo na videography, mambo na social media.
Sure.
Hiyo pia ni kipaji ingine ambayo niko nayo na iko tu ndani mwangu. Nimekuwa tu nikifanya fanya but low key low key watu hawakuwaijua nafanya. So huo mwaka wa 2022 nilikuwa nimesema acha ni take pause kwanza kimziki, na pia hiyo wakati nilikuwa nahitaji kupata my own studio, niache kufanya kazi nikifanyia watu.
Sure.
So nilichukua hiyo muda kama kupumzika na pia kujipanga vizuri, ndio nikirudi sasa nije niko vizuri.
Au sio bwana? Na so far so good vetari nadhani usha achieve sana.
Yeah.
Nadhani nimeona nimepitia nyumbani kwako pale nikapata uko na studio yako mwenyewe. So far so good. Production unaweza iongeleaje hususan Diani, hata si Kenya nzima, Diani tu production since uanze production mpaka sasa hivi?
Production kitu naweza nikasema, production ni kazi ngumu sana. Production ni ile kitu watu wanakujudge na wao wenyewe hawezi ifanya.
Sure.
Unaelewa? Sasa kwa kila mahali, si hapa Diani peke yake, production ni kitu ngumu. Iko na changamoto, wasanii wanakutegemea, mashabiki wanakutegemea, wewe mwenyewe uko na mashabiki wako, mashabiki wa wasanii wako, au pia bado wanakutegemea. So kwa hivyo siwezi nikasema hapa Diani peke yake ndo production iko ngumu. Kitu kinafanya tu hapa Diani production ikae ngumu zaidi ni kwamba unajua ama producer ambao tunajua wengi wao wako kwa hizi ma capital city ya nchi zao. Seme kama Rwanda utasikia producer Ele, si eti uko huko ndani ako Kigali, unaelewa?
Ele. Oh.
Nani Rise ama wakina Estukizo ungekuwa wako huko ndani pia tungekuwa hatuwajui. Na kuna madogo wengine huko ndani ndani wanafanya kazi poa, lakini hatuwajui kwa sababu hawako kwa main town ama the capital city. So production pia iko na hiyo changamoto kama vile usanii kama kawaida, yani changamoto kubwa ni kwamba Diani sio place ambayo iko developed sana, unaelewa?
Okay.
So lakini tunang'ang'ana tu, tunapambana.
Au sio? Na so far so good vimewaka na wasanii hapa Diani, wewe mwenyewe umeonaje?
Yeah.
Unaona kuna future?
Hapa Diani kuna future, kuna wasanii wengi, alafu kuna wasanii ambao wako na vipaji sana, lakini bado hawajitumi kama vile inafaa. Hakuna mtu ambaye amesacrifice maisha yake yote kufanya mziki peke yake hapa Diani.
Oh.
Si wengi, hata kama wanafanya labda utapata anafanya akitafuta kazi nyingine, unaelewa? Na hiyo ni changamoto kubwa ambayo wasanii wadogo ama sehemu ndogo ndogo kama Diani tunapata, kwa sababu hakuna yule mtu atakuja kupatia wewe, mwanangu, shika hii 10,000 tufanye project. Wote atakuja ni ile, oh, nisaidie 1,000, niko na ka 1,000, niko na nini, na wewe pengine beat nini na nini, unaona?
Pengine biti.
So wengine wameleta na beat za kudownload. Mimi mara nyingi wanairudia tu na kupatia, hata kama umeleta kudownload nairudia na kutengenezea kitu yako, kwa sababu unajua at the end of the day ukiweka YouTube waitoe pale, Mi sitafaidika na wewe pia utafaidika. So hata kama umenipatia pesa kidogo, mie I just redo it na kupatia, yeah.
Au sio bwana?
So bado kuna kazi ya kufanya. Bado kuna kazi ya kufanya, watu wa support waendelee kujua kwamba hapa Diani kuna vipaji, wasiangalie mbali peke yake, lakini hapa pia around waangalie.
Au sio?
Yeah.
Bwana, imekuchukua miaka mingapi ndio watu wajue kwamba kuna producer Melody?
Tuseme miaka kwa music production itself, tuseme ni kuanzia 20, 2017, 2018, kuanzia 2018 mpaka leo nimekuwa nikifanya music production. So hiyo miaka yote, yani kila kakitu nilifanya ndo kamenifikisha mahali nipo today.
Oh.
So all those years, yeah, ndo naweza sema imenichukua hiyo miaka nafikiri 4, 5, 6 hapo. Yeah.
Bwana, sawa, juzi kati hapa kuna ngoma ya mama yetu Nyota Ndogo, msanii mkubwa sana ulifanya naye, hii ngoma inaitwa Umetuangusha. Unakuta. Bwana, mimi mwenyewe nilivyosikia ngoma sikuamini kama imefanywa na producer Beats ama Melody ama Just Beats. Labda unaweza nielezea tu kwamba ili happeniaje kupata na Nyota Ndogo mpaka ile ngoma ikatoka.
Mimi kwanza mimi si, naweza sema connection haikutoka kwangu direct, ni kazi nilifanya na nikafanyia mtu wa mbali kidogo, alafu huyo mtu akawa anajuana na Nyota Ndogo and then the connection ilikuja tu hivyo.
Oh.
So mimi Nyota Ndogo mwanzo hakuongea na mimi, aliongea na huyo msee and then that guy akaniambia, "Ah, mwanangu Nyota Ndogo," juu that guy ni msanii pia na ako na studio yake anaitwa Subiri J, ni wa Voi, Subiri J.
Oh, Subiri J. Oh, yeah.
So tulikuwa tumefanya kazi mbili tatu hapo nyuma na kawaida tunafanya kazi na yeye sana sana. So Subiri J, Nyota Ndogo itafuta Subiri J juu Subiri J ako na studio kwa nyumba. Then akamwambia, "Ah, mwanangu, mimi nimeona hii kazi ya Nyota Ndogo wewe ndio unaweza ukaifanya." Na mimi nikaifanya na Nyota Ndogo akaipenda.
Oh.
Yeah, ni hivyo ndo kulienda.
Oh. So ni kwamba alituma tu alituma beat ama alituma vocals ama alikuja studio ama ilifanyika vipi?
I was supposed to go, huwa kawaida mara nyingi naendanga Voi kufanya project za wasanii wengine huko, lakini that time nilikuwa niko busy. So nikamwambia Subiri J, we mrekodi tu, shika beat mrekodi tu, alafu mimi unitumanishie vocals.
Okay.
So mi nikachukua vocals nikazimaliza, nikazimix, nikatengeneza beat vizuri nini, alafu nikamtumia Nyota Ndogo akaipenda sana.
Au si?
Yeah.
Na mliongea ama mlikuwa mnaongea wewe?
Yeah, actually sahii tuko na project zingine kadhaa na Nyota Ndogo. Juu baadaye vile alisikia kazi ilibidi nitafute sasa yeye kama yeye, yeah.
Ile personal sasa. Okay.
Na tukaongea, akapenda sana vibe, akanialika kwake, nikaenda tukafanya kazi kadhaa, yeah.
Ovo, yeah?
Tukafanya ngoma kadhaa na yeah, so sahii sidhani kutakuwa na mtu wa katikati sasa, ni mimi tu na yeye direct, yeah.
Oh, no direct. Maybe nikuulize tu kama by the yani ilikuwa ni kitu cha kifikiria katika maisha yako kwamba utakuja kupatana na Nyota Ndogo mfanye kazi, ama ni kitu ili happen tu ama ni nuru ya Mungu?
Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ni ile kama hiyo kazi ya Subiri J, kitu kilinifanya ni kuwe connected vizuri na Subiri J ni kazi nilifanya 2019, sijui 2019, sijui 2020 huko.
Bro.
So ni Mungu, kila kitu ni Mungu. Alafu ni ile tu kuweka bidii kwa kila small job unafanya, kwa sababu haujui itafika wapi.
Sure. Kweli eh?
Yeah, so hiyo ndo imenifikisha hapo.
Kwa sababu juzi pale alikuposti kabisa kwenye mtandao, kwenye akaunti yake ya Facebook nadhani pia na Instagram, alikutext pale, alikupost na akasema kwamba Melody ni one of the most talented producer ambaye tuko naye.
Yeah.
Guys wamsupport, guys wa reach out kwako. Maybe tangu kupost mpaka sasa hii kuna any project umepata through that post, kuna issues ambazo umetafutwa sana kuhusiana na hiyo post ama inakuwaje?
Ah, hiyo post naweza sema ilibadilisha maisha yangu yani kiufupi, kwa sababu from that time watu ambao walikuwa wananichukulia kamsee tu kamtaani walianza kubadilika, even vile wananiongelesha wale, kila kitu kilibadilika yani.
Kawaida. Oh.
Alafu mimi mwenyewe ile confidence ilipanda, kwa sababu ile kusema kweli, mimi before hiyo ngoma ya Nyota Ndogo sikuifanya ile time ilitoka, nilifanya mapema kidogo, yani tuseme kama miezi 3.
Oh. Oh.
Mimi hata at first nikiifanya nilikuwa najua, ah, hawa ni wale wasanii ana trend alafu anarudi chini, sikuichukulia muhimu, lakini ni ile tu kila kazi mi naifanya na bidii.
Arudishie.
So baadaye akaitoa, nikamwambia, "Ah, Nyota Ndogo." Kwanza vile watu walisikia ja ja wakanipigia masimu, "Oe mwanangu, nakumbuka hata I think wewe pia ulinipigia kina nikiwa kwanza kina nani, yani oe mwanangu, yani wewe ndio umeifanya."
Just a million. Yeah.
Mpaka I have friends wa majuu wananitafuta kwa WhatsApp, "Wewe bro, nasikia ja ja ni wewe." Naambia ni mimi mwanangu. So
Au sio bwana?
Ilikuwa ni kitu amazing sana. Tuseme ni ile ni kama aliniinua yani 5 steps at once, yani kwa kunipost tu peke yake tu ilinipatia like ile roho yangu ilibadilika kwa muziki. Niliona like I can go very far.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kwa sekunde mbili matatu hebu ongea na Nyota Ndogo, unaweza mwambia nini bwana?
Nyota Ndogo, mamangu, asante sana. Ulini support vikubwa sana na nakushukuru sana na imani tutafanya kazi nyingi sana, na kitu naweza kuambia ukuwe tu na hiyo roho nzuri ya kusupport wa vijana wadogo kama sisi. Yeah, I hope like tutafanya kazi mingi sana pamoja.
Au sio bwana? Na maybe sasa kwa studio yako pale maybe unapania kuchukua msanii pale kwa sababu nimeelewa una wasanii wengi sana ambao unafanya kazi. Maybe kuna mpango wote kwamba Melody nataka mimi nisimamishe msanii wangu kama msanii wangu wa studio yangu.
Kuna wakati niliwahi fanya kitu kama hiyo. Msanii wangu alikuwa anaitwa Gazab.
Gaza.
Gazab, yeah. The African Child, I think alikuwa anajiita hivyo. Hiyo wakati that Gazab aliniangusha mazee.
Gaza.
Aliniangusha sana.
Nini ili happen kwa
Aliniangusha. Okay, si eti kuna kitu mbaya, lakini unajua hii miaka ya vijana bana. Yeah.
Gen Z?
Alisumbuka kutulia yani. Na mimi sasa hiyo roho ya kusaidiana ikaenda chini. Na pia kiupande mwingine naangalia ile mapato yangu, siwezi nikasema nitakula na nisaidie mtu mwingine ainuke.
Oh.
Kitu nawasaidia nayo, mimi napeana ofa nyingi sana hapa around, yani mpaka watu wananiambia kwani unataka kufanya production kwa bure? Production si bure. Ukiangalia vizuri hakuna mtu anafanya kazi ya bure, lakini nafanya na pesa affordable.
Yeah.
Yeah, affordable ndio nisisaidie hata moja na bado nasaidia kila mtu.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Yeah, mimi natoa, kuna kuanga na offer every Friday, unapata nimefanya half of the price. Na kuanga na session za 1000 per hour. Wewe kama unaweza record in 1 hour na kufanyia session yako. Kama unaimba poa, unakuja na beat yako ndo. Yeah, unakuja na beat yako, mimi na kurecord. Na 1 hour na kumixia na kumasteria. Kama unaimba poa, hiyo beat nairudia, unapata umepata beat yako ngoma full na 1000.
Au sio bwana?
So natoanga ofa nyingi sana, ndio maana sikutaka concentrate na kusaidia mtu. Juu nikisema nisaidie mtu, mimi mwenyewe sijafika mahali ambapo ile kiwango ambayo naitaka. Lakini kuna wale watu tunafanya kazi tuseme pamoja, ambao sio lazima nipatie hela cash. Tunafanya kitu kama maelewano, oye bro, wewe fanya hii na mimi nifanye hii hivi na hivi, kwa sababu mimi sijapata uwezo wa kusaidia mtu kile ile kusema ukweli.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Lakini hawa wadogo wadogo kuna vile nawainua tu polepole.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa tukimalizia kabisa, nadhani labda challenge kubwa sana ya wasanii wa Diani inaweza kuwa ni nini?
Sorry?
Challenge kubwa ya wasanii wa Diani ambayo inaweza kuwa wana face ni nini hasa?
Challenge, okay. Challenge kubwa ni kwamba wanafanya mziki ambao hawaoni faida. Hata usiwahi tafuta kitu ingine like wapi na wapi. Hapa kazi tunafanya wengi hatuoni faida. Sasa huwezi endelea kulipa producer, ulipe director, ulipe location, ulipe vixen, ulipe makeup artist, ulipe presenter, si, no, not presenter, promoter, ya, alafu upate hata shilingi na bado uendelee, unaelewa? Sasa si eti kuna changamoto ingine eti Diani hewa ya hapa imelaaniwa na mziki, hapana. Sio hivyo, hatupati pesa.
Hamna kitu kama hiyo.
Sasa hiyo ndio shida.
Au sio bwana?
Alafu kama juzi niliangalia interview, wasanii wanalalamika hawalipi kwa performance zao. Sasa msanii usipomlipa kwa performance amekuja kufanya nini? Nikikuja pale nimevaa short na slippers, sasa utanitoa pale, lakini hujanipatia pesa ya kung'ara man. Unaona?
Sure.
So kitu kubwa ni hawapati pesa. Hakuna hata stories zingine. Wako na talent, wako na vipaji lakini hawapati pesa.
Au sio bwana?
Mi kuna zile kazi nimefanya na wasanii ambao najua tumelipwa pesa ya maana na zimekuja hapa Diani. For example, hii movie ya Diani, mimi ndo nimefanya ile song track ya ile movie ya Diani.
Oh.
Tumefanya na msanii Gucci Boy. Tulifanya kazi kwa sababu those guys walitulipa. Mimi sitaki kudanganyana.
Walipwa vizuri.
Tulilipwa vizuri. Sasa ukilipwa, tulifanya kazi mpaka yeye mwenyewe ananiambia, mwanangu, I didn't expect something like this. Mazemu, you guys are amazing. Kwa sababu unaambia bro, umetulipa.
Oh, ndo kazi ikafanyika.
Ndo kazi kafanyika. Na kazi tulifanya muda mfupi sana, lakini ilikuja ni kitu amazing kwa sababu roho imeridhika, uko sawa, huna shida, mtu atakupigia oye rent nini na nini, vitu kama hizo. So changamoto ni ile hatupati pesa.
Oh, bwana. Bwana, sawa. Tukimalizia basi, ongea na mashabiki wako, studio yako inapatikana wapi na vile vile pia ushauri kwa wasanii tukimalizia.
Kitu kubwa naweza nikasema, kwanza acha ni address wasanii ama hata maproducer wengine wenzangu.
Okay, sasa. Yes.
Guys, hii kitu inalipa. Hii kitu inaweza kukufikisha mbali, lakini fungua macho yako utoke out of the box. Kwa sababu ukifikiria hapa hapa Diani kwamba hapa ukijulikana hapa ushajulikana, na ukivuka feri watu hawakujui, haitakusaidia. Mimi sijafika mbali sana, lakini nimefanya kazi kadhaa na hizo kazi zilinifanya, how do I say it? Zilinipatia hiyo experience ya kwamba kila kitu kikifanya na roho moja, ukikifanya not for money, just for the love, inaweza kukufikisha mbali. So kama we ni producer, kama we ni msanii, keep going, keep pushing, endelea tu polepole, tafuta kazi nzuri na ile kazi ambayo unajua hii kazi ikisikika kesho ama kesho kutwa itanifikisha mbali. About my studio, studio yangu kwa saa hii siwezi nikasema iko mahali fulani exactly, but kwa saa hii niko nafanyia kazi kwangu nyumbani na ukinitafuta tu namba ya WhatsApp, labda wataiweka hapo kwa description.
Yeah.
Yeah, unitafute tu, tutafanya kazi. Nimewaambia offers ni nyingi sana, hata mimi sitaki kusema ni gani na gani. Offers ziko kwa wingi. Even last week kuna offer iliisha hii last weekend kwamba ulikuwa una record na half of the price. So muendelee tu kusupport kazi zetu na nina imani tutafika mbali pamoja.
Au sio bwana?
Yeah.
Hivyo sasa so mwisho tu kabla nimalize kabisa, Melody. Juzi anaongelea msanii mkubwa sana, Akothee. Mama Akothee alitoa tamko kwamba wasanii wengi wa kike wanashindwa na mziki kwa sababu kwamba zile changamoto wanapita nyingi sana. Zikiwemo kunyanyaswa na maproducer, kunyanyaswa na mapromoter, yani mpaka it's either awe na pesa ama atumiki na wale watu ambao wana meet naye either kwa studio ama kwa event. Una say gani kupitia hiyo swali kuhusiana na wasanii wa kike?
Sasa hiyo swali acha nijibu in two ways. Number one, wanasema huwezi pata kazi kama wewe ni msichana, kama hujatumika ama umelipa pesa. Ni ukweli uongo? Hiyo ndio ukweli. Sasa wamegeuza sasa hiyo story inakaa sasa wanamuziki, sasa sisi maproducer, mapresenter, mapromoter, sisi ndio tuwafanya hivyo, sio sisi bana.
Nani?
Kuna watu tunajua wako na makazi na hawakutumika bado. Na kuna wasanii, kwani unataka kuniambia sasa hii Nandy akuje kwa studio yangu nitafanya nini Nandy?
Anado. Anado utakuambia nini? Anado kila uwezo mwambie.
Haya, Nyota Ndogo nilifanya nini? Si hata hiyo project ya kwanza sitaki kudanganya. Si ati ilikuwa imenilipa sana ile pesa kubwa, but ilinilipa. Lakini nilifanya nini? Alinipa pesa, mimi nikafanya kazi, si ndio? Sasa kila mahali ukienda kutafuta kitu ya bure utailipia kwa upande mwingine. Sio mwanamke peke yake.
Nimependa hiyo.
Kila mahali ukienda kufanya kazi na huna pesa, kuna njia ya malipo.
Au sio?
Na ni maelewano, sio nini na nini. So siwezi nikasema ni kweli ama ni uongo.
Okay.
Kila mahali hata ukienda kutafuta kazi na huna karatasi na huna pesa, labda uongane sijui ama nini, kuna njia ya malipo, lazima utalipia.
Lazima utalipa.
Sasa mimi siwezi nikatetea mmoja wao.
Au sio bwana?
Labda wewe pia umeenda hapo kiwa unajua chenye unaenda kulipa, si ndio?
Au sio bwana? Sasa mimi tumaliza kwa shukuru sana sana dhati sana watu kupiga story. Bwana tulikuwa tunapiga story na Melody hapa. Bwana Just Beats, ni msanii mkubwa sana. By the way pia ametoa exclusive kwamba ile movie ya Diani ambayo juzi ilikuwa imelaunchiwa hapa Diani, yeye ndo alifanya ile soundtrack, yeye na Gucci Boy, au sio bwana? Ambao ni kazi nyingine kubwa sana. Support mazee huyu jamaa anafanya kazi poa sana. Mimi naitwa Tizo Media ama Tizo Leo. Bwana nyuma ya kamera as always mwanangu fulani hivi anaitwa Skin Kid Lucho. Kama follow pale afu interview itakuwa zinakuja kama kawaida. Sio nimemaliza. Oya, ndio hivyo mzee.